Tunaendelea.
Tuendelee.
Ya, kwa hiyo tumetoa taarifa kwa umma leo tarehe 12 mwezi wa 11 2018 kufungia rasmi huu wimbo wa unaitwa Mwanza, wanaoita Mwanza, wimbo wa Rayvanny wakishirikiana na Diamond.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Na sababu ni hizo kwamba na lugha ambayo kimsingi haifai katika jamii.
Ndio.
Na kitu kingine, ule wimbo kwa taratibu haukupita hapa. Lakini vile vile cha ajabu zaidi, cha ajabu sana sana tu, anahusisha juzi mtafaruku wa juzi mlikuwa mnaona masuala ya Mbaruto, lakini leo msanii mkubwa kama Diamond, Rayvanny, Wasafi, mnahusianisha kazi yenu kweli na swala la Mbaruto eh?
Ndio.
Kwa nasema wimbo haufai kabisa katika nani na tumechukua kusema media ni watu tunashirikiana sana, na sidhani kwamba mtu mwenye weledi wake na kazi yake anaweza kupiga wimbo kwenye television yake au kwenye redio yake. Na tumesema kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote, chombo chochote, wao wenyewe waliotoa wimbo hawaona maadili, hawakufuata taratibu, usitumike kwa namna yote ile.
Ndio, ndio.
Na tumeenda mbali zaidi sema wauondoe, kwa sababu wimbo haukutoka mahali popote, haukutoka hera, wala siwezi kusema kwamba ulitoka mbinguni. Kwa hiyo umefanya makusudi kabisa, kwa sababu Rayvanny amesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, Diamond amesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa, Wasafi kama Wasafi imesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo nasema katika hili wenzetu wamekengeuka kidogo. Tunasema kwamba hatua ya kwanza ni kuchukua hatua ya kufunga wimbo kwamba haufai kwa njia yote. Najua changamoto kidogo hapa kwamba media au nani hii au teknolojia iko mbali.
Ndio.
Na mtu katika simu yake anaweza akaimba chochote aka upload ukasambaa sana. Lakini nasema hivi, tunachukua hatua kuandikia wenzetu mamlaka nyingine kwamba huu wimbo tumeufungia kwa mujibu wa, kwa nini tumeufungia? Ni kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, miongozo tuliyopewa katika kuisimamia katika sekta ya sanaa.
Na tumezungumza kwa ufupi tu na wahusika wanaomsimamia Diamond, wakatoa taarifa ya kwamba msanii Diamond yuko nchini Canada, lakini at the same time Rayvanny yuko nchini Kenya, kwa maana kwamba taarifa inawezekana zimeshawafikia kwa njia yoyote.
Sasa hilo sio jukumu langu kwamba kuuliza kwamba wamefikia na. Moja, tumetoa taarifa kwa umma. Hatujasema tumetoa taarifa kwa Diamond au kwa Rayvanny. Ni taarifa kwa umma. Taratibu zingine za kuwaita, hilo ndio litakuja kwamba hawapo. Hii kitu kwamba hawapo, tutaipata hiyo. Kwa hiyo hii sio taarifa kwa ajili ya Rayvanny au Diamond, ni taarifa kwa umma.
Okay, labda kama BASATA, Diamond amekuwa kama ni icon tukizungumzia muziki wa Bongo Flava, na ni mtu ambaye mlitarajia awe kioo kwa wengine. Amefanya tukio la namna hii na kila siku mmekuwa mna vikao naye, mmefanya mijadala mbalimbali. Hili labda linaleta picha gani kwenu na mnatoa kauli gani?
Sema labda inaleta picha gani kwa Watanzania, kwa baraza na kwa watu wengine. Kwanza sikutegemea au hatutegemei kwa watu wenye akili ambalo wanazingatia masuala ya maadili, wanaojitambua, wanaomfuatilia Diamond, kwa sababu na imani kabisa kati ya watu wanaomfuatilia Diamond ni mamilioni kwa mamilioni, lakini mle na uhakika kabisa kuna watu wenye heshima zao, kuna watu wenye kuona mbali, kuna watu wanajua kabisa hapa neno hili ukilikatiza linakuwa ni tusi. Kwa hiyo kwa njia moja nyingine baraza tumesikitishwa tu, unasema hivi Diamond au nani Rayvanny au Wasafi kwa ujumla wake, wala haiko pale ile tulikuwa tunasema hivi na hao wanataka kiki. Nasema hawako hapo, lakini wale ni masikitiko makubwa sana. Kwa hiyo katika hili sio mara moja au mara pili, lakini nasema hivi tunachukua hivi hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, ndio miongozo ambayo tumepewa. Kwa hiyo tunafanya kila kitu kwa mujibu wa sheria sasa, lakini sikutegemea, na inasikitisha kwamba unajua hawa ni wazazi. Hawa ni wazazi, hata kama Rayvanny sina uhakika kwamba ana familia, lakini hata kama ana familia atakuwa na familia kesho na kesho kutwa. Hivi ujiulize, wimbo ule unampa mwanao au hata mtoto wa huyo aliyetunga au mtoto wa wale walioimba asimame kwenye public aimbe akatize yale maneno. Nasema amewadhalilisha hata watu wa Mwanza, ametudhalilisha sisi kama wa Tanzania. Lakini anasema hivi kwa nini wafikie hatua ya kuhusianisha kazi yao na ule mtafaruku wa juzi wa Mbaruto? Hawa hivi wanahamasisha mambo kama hayo, na lengo lao ni nini hasa?
Yaani unajiuliza huko kichwani, alafu unasema kwamba hivi watajitetea kitu kingine. Hata wimbo ukupita hapa na wanajua kabisa usingepita. Kwa upuuzi huu, maneno haya ya kiajabu ajabu. Alafu hivi wanaiona kwamba wana akili sana kuliko watu wengine. Kukatiza maneno. Kuna maneno tu hapo kukatiza ni tusi kubwa sana.
Kabisa kabisa.
Ndio nasema hapa waangalie kwamba wao wako level nyingine. Diamond ni msanii mkubwa sana ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Wasafi ni lebo kubwa sana. Na wana sasa hivi wamefikia level ya juu sana, wanaandaa tamasha lao. Nasema katika wimbo huu ni marufuku wao wenyewe kutumia, na zile zingine ambazo tulikuwa tumezipiga marufuku wakitumia kwenye tamasha lao, mamlaka hiyo ya kusimamisha programu hiyo nayo. Kwa hiyo nawaonya tu, na nimeenda mbali na kusema hata mtu yote, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kusimamia hiyo, hatutasita kuchukua hatua. Moja ni kusimamisha ile.